Na kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua ameikosoa vikali serikali ya Rais William Ruto akidai kuwa mkutano wa maendeleo ya Afrika unaoendelea jijini Nairobi hauna manufaa ya pamoja kwa umoja wa Wakenya na haswa Wakenya wa kawaida. Akizungumza katika taarifa kwa vyombo vya habari, Gachagua amesema mkutano huo unatumiwa na Rais William Ruto kujijenga kisiasa kimataifa, huku akipuuzia changamoto zinazowakabili Wakenya ikiwemo ukosefu wa huduma bora za afya, elimu na usalama. Gachagua pia aliwashtumu viongozi wa kimataifa waliohudhuria mkutano huo akiwemo Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwa kushirikiana na serikali ambayo alidai inakiuka haki za kibinadamu na utawala wa sheria.
Them know whom they are dining with. Mr. William Ruto, a man who is the greatest disrespecter of the rule of law, the greatest human rights violator, a vicious man, a callous character, a con master and a practicing dictator on internship from African dictators like Samia Suluhu, Yoweri Museveni, and his contemporaries from other African countries, especially the ones dining at State House now for a talk show. This is a man who in June 2024 butchered Gen Zs in their numbers, abducted others. This is the man who is the real commander of RSF and the primary responsibility bearer of the war in Darfur, where thousands of women and children are being butchered. Instead of boasting of hosting over 30 presidents in Nairobi, William Ruto must focus on solving domestic issues. 3 days ago, six Kenyans in Mandera were brutally butchered by Jubaland forces who continue to illegally occupy the Kenyan soil. 7 other Kenyans are fighting for their lives in hospital, and not a single word from William Ruto. As we speak, Mandera County remains insecure and a big threat to the peace in the Horn of Africa. This is highly occasioned by issuance of Kenyan national IDs to non-Kenyan Somalis to enable them get an easy access to passports across the world. This has happened. This has opened the world to terror groups in terrorist shells in Somalia. The world must be aware of this. And I must say that this dangerous trend disadvantages genuine Kenyan Somalis as they are held in suspicion and have serious challenges while applying for visas to travel to various destinations across the world.
Viongozi wanaounga mkono Rais William Ruto.